Lakini tunapojenga sekondari sasa tunaenda kwenye maboresho ya shule hizi ziwe zisimame kama shule za sekondari. Ukiona ukiamba sekondari sema yes, hii ni sekondari. Ndio hatua tuliofikia sasa. Na tunapofika hatua hii tumegundua kwamba watoto wetu wa kike wanaishi kwenye mazingira magumu ya kielimu, na hatuwezi kupata maendeleo kama tutawaacha watoto wa kike wakihangaika kutoka huku chini, huku mbele hawatakuwa na mwelekeo. Ndio kwa sababu tumefanya maamuzi tuwe na shule za kukaa wasichana tu, na wasimamiwe, waongozwe, waelimishwe wanakokwenda, na wafike hapo warudi kwenye jamii yetu, wao wawe viongozi, wasimamie hamasa maendeleo. Watakuwa madiwani hao, ndio atakuwa mbunge huyo, atakuwa mkuu wa wilaya huko, atakuwa mkurugenzi huyo, atakuwa waziri huyo. Hatuwezi kufika huko mpaka tufanye maandalizi. Maandalizi tunayofanya sasa ni kuhakikisha tunamlinda mtoto wa kike toka anaanza chekechea mpaka anamaliza ndoto yake ya kwenda chuo kikuu, na inawezekana. Ruangwa kwa maendeleo, mtoto wa kike kusoma mpaka chuo kikuu, ndio.